Mdomo unatuponza Waislamu wengi. Asilimia zaidi ya 90 ya matatizo yetu sisi Waislamu na wanadamu kwa ujumla yanatokana na mdomo na ulimi. Siku hizi mpaka wanaume, Sheikh Isa, ni mambea. Zamani tulikuwa tunasema tabia ya umbea, tabia ya kina nani? Ya wanawake. Tabia ya kusengenya tulikuwa tunasema ya nani? Ya wanawake. Tabia ya maneno maneno yalikuwa tabia ya nani? Mambo sasa yamebadilika bwana. Wanaume sasa hatujambo, tumewapiga bau wanawake kwa kidomodomo. Tumewapiga bau wanawake kwa kidomodomo, kwa mdomo, kwa maneno maneno, kwa usengenyaji, kwa kuchukua maneno huku kupeleka kule, na kwa umbea. Mwanaume hawagi mbea. Umbea tabia kina mama. Ndio utasikia shosti, nina ubuyu shosti. Mnajua ubuyu? Ubuyu ni matunda fulani yanaliwa kule kwetu Dar es Salaam. Sasa akikwambia kule Mswahili wa Dar es Salaam nina ubuyu, manake nina umbea. Shosti, umesikia kuna ubuyu. Wakikutana wanapashana habari. Uongo kweli? Umesikia mtoto fulani, umesikia? Yani wakikaaga hawana adhkar, hawana mambo mazuri, ni maneno matupu kina mama. Uongo kweli? Hata wakienda msibani, wakati wanatembea njiani, wanatembea msibani, wanapiga stori, wakifika mlangoni wanaanza kulia. Mimi najiulizaga haya machozi yametoka wapi? Muda wote njiani mlikuwa mnaongea, mnapiga stori, lakini wakifika pale wanalia, si ndio? Wape dakika 5 tu, wakimaliza kulia wanaanza kuongea. Shosti, kwani kafa na nini? Ukimwi huo. Si alikuwa hajatulia. Kafa kwa maradhi ya kisasa, anasengenya mpaka maiti iko ndani inakoshwa. Lakini siku hizi wanaume tunashindana na wanawake. Mwanaume shekhi na ndevu zake, shekhi mbea. Mwanaume shekhi na ndevu zake, mtu wa kusengenya, mtu wa maneno maneno. Muumini wa kweli ni yule anayeshika ulimi wake.